Naomba unisikilize kwa makini jioni ya leo kuliko siku nyingine yoyote umewahi kunisikiliza. Hata kama kalamu inakusumbua, wewe nisikilize tu. Ukimaliza utarudi kwenye mtandao, utapata ujumbe. Yesu alisema hivi, bali waliompokea aliwapa uwezo. So, kama utalipokea hili neno, kuna uwezo utaingiziwa leo utakao kufanya watu tofauti kwenye ukoo na familia, na utakuwa balozi wa ufalme wa Mungu kwenye hiyo familia. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Na ulisema hapa ya kwamba adui mkubwa wa mtu ni wa nyumbani kwake. Katika Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 36. Katika Mathayo sura ya 10 ule mstari wa 36 ilianza kusema ya kwamba adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Adui wa mtu ni wa nyumbani. Kwa maneno mengine, hakuna adui isipokuwa nyumbani kwake. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Tutakwenda deeper kwenye hili neno. Sema amina iliyo hai. Na nikasema kwa nini wa nyumbani kwako? Nikasema kuna kitu kinatuunganisha katika familia, kinaitwa damu. Na katika Isaya 58 mstari wa 7 sehemu ya pili, Isaya 58 mstari wa 7, Isaya 58 mstari wa 7 anasema wala usijifiche kwa mtu mwenye damu moja nawe. Hauwezi kujificha. Kiingereza kinasema hauwezi kujificha kwa mtu mwenye damu moja nawe. Na nikaanza kuwaonyesha process ya kwamba mtu kama ni mchawi kwenye ukoo and then akauawa, akapigwa mapanga akauawa, ama akafanyiwa kitu akauawa, hatujaponya uchawi kwenye ile familia, isipokuwa tumeupalilia. Kwa sababu yule mtu anapokufa, ile roho haiwezi kukaa kwenye mwili uliokufa, hazikai ndani ya maiti, zinatoka zinatafuta mtu mwenye damu moja na yule mtu, then zinaingia ndani na kuendelezesha matatizo. Nisikilize, nilikuwa nikiandaa, Roho Mtakatifu alini package, aliniandaa na nikasikia hili neno, iko kwenye damu yako. It is in your blood. Kila changamoto unayopitia leo ipo kwenye damu yako. Maadui wanaopiga hatima maisha yako wapo kwenye damu yako. Kama utashinda vita vya damu, wewe umeshinda vita vya maisha. Naomba Mungu akusaidie jioni ya leo unapolipokea hili neno katika jina la Yesu. Nao mipaka kwenye damu. Leo tunataka tushughulikie mipaka kwenye damu. Na kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 ule mstari wa 11. Mwambie jirani yako ninatoka leo. Mambo ya Walawi 17:11. Haleluya. Mambo ya Walawi 17:11 anasema kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Rudia nami hayo maneno tena, moja mbili, tusome. Soma tena kwa sauti kidogo zaidi. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Nao tunapozungumzia uhai, tunazungumzia maisha, the life. Kiingereza kinasema life. So uhai maana yake maisha ya yule mtu yapo kwenye damu yake. Unaishi maisha mazuri, unaishi maisha mabaya, yapo kwenye damu yako.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Kwenye tafsiri nyingine umesema kwa kuwa uhai wa mtu upo kwenye damu yake. So kinachoamua maisha yako namna gani, yatakuwa namna gani, kipo kwenye damu yako. Damu yako inaamua maisha yako. Nisikilize kwa makini. Nilisema kutoka kwenye Mathayo 12 kuanzia ule mstari wa 43. Elewa hilo neno. Na Yesu alikuwa akitoa mfano katika Mathayo 12:43. Akasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Na nikawaambia ni muda gani pepo huyo anamtoka mtu. Mstari unaofuata. Alafu sema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, hata akija aone tupu imefagiwa na kupambwa. Kuna mazingira ambayo mapepo yangependa ili kufanya kazi yake. So nilianza kufundisha pale ya kwamba anapotoka ni muda gani? Wakati mtu anakufa, pepo hawezi kukaa ndani ya maiti. Yale maroho yaliyotawala mababa zetu kwenye familia tunamotoka hayawezi kukaa kwenye wale maiti. Zile sio nyumba za kukalika tena. Anapotoka pale, nakumbuka anakaa kwenye damu. So wale hawana damu, anachotafuta ni makazi yanaitwa damu. Mstari wa 43, nataka tuelewe hili ili tukienda mbele. Pepo mchafu mtokapo mtu hupita mahali pasipo na maji, na uhai wa yule mtu uko kwenye damu. So anapotoka kwenye damu ya yule mtu, maana yule mtu hana damu tena, hupita mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Anaenda kwa Mwakalembile. Mwakalembile wanasema hapa hapa kaliki. Anaenda kwa Mangi, Mangi moto umewaka. Anaenda kwa kina Simiyu, Simiyu wamekataa, hakuna pa kupumzika. Anasema tutarudi kwenye nyumba yetu. Angalia mstari unaofuata. Tutarudi nyumbani, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. So zile roho zilikwisha kabidhiwa kwa ibada zilizofanyika, kwa mila zilizofanyika, kwa laana zilizoachiliwa, kwa njia nyingi ambazo naamini Jumapili kidogo tutaangalia, then zinamiliki ile nyumba, na hawakai kwa maiti, wanakaa kwenye damu. So tunapozungumzia nyumba tunaizungumzia damu. So wanakaa kwenye damu. Anasema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, hata akija aone tupu imefagiwa na kupambwa. Angalia mstari unaofuata. Anasema mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Na ili uelewe Yesu alikuwa anazungumzia nini, anamaliza, ndivyo itakavyokuwa kizazi hiki kilicho kibaya. Kwa nini? Uovu ukiingia kwenye familia unaendelea kuwa mbaya vizazi vinavyoendelea. Nikupe mfano katika kitabu cha Maombolezo sura ya 5 ule mstari wa 7, Biblia inasema Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Wao walitenda dhambi, lakini dhambi ilipofika kwetu haikuwa dhambi tena, uliitwa uovu. Na uovu na dhambi ni vitu tofauti. Wangapi tuko pamoja? Sema amina iliyo hai. Sijui kama mtu anaelewa anaposema dhambi na tofauti ya dhambi na uovu. Na dhambi ni tendo lile la kukosea, tendo la kukosea na kuivunja neno la Mungu, kuivunja sheria, kwenda kinyume na inavyotarajiwa, umetenda dhambi. Lakini tunapozungumzia uovu ama maovu, tunazungumzia moyo kulemaa kuelekea lile tendo ovu. So uovu ni ulemavu, na kinacholeta laana ni uovu, sio dhambi. Uovu. Now, nikupe mfano utanielewa vizuri, nikitumia roho na nafsi, roho na mwili. Tunapozungumzia dhambi, tunaweza kusawasisha dhambi na mwili, physical. Then tunapozungumzia uovu, tunaweza kusawasisha uovu na roho. Nisikie mtu aseme haleluya. So ili dhambi, uovu, ili dhambi hii isafiri kwenda kizazi hata kizazi, lazima ibadilike kutoka kwenye mwili iwe roho, ili iweze kusafiri kutoka kizazi hata kizazi. Then unaona babu alikufa diabetic ama alikufa na cancer, then baba akafa na cancer, then mtoto akafa cancer, mjukuu atakufa cancer. So kuna kuhamishwa. Wengi hawajajua ya kwamba haya magonjwa yasiyoponyeka, especially magonjwa ya dhambi, ni mrundikano wa uovu inside, ndani ya damu. Ukisikia tu magonjwa ya damu, magonjwa yasiyoponyeka rahisi, ni mkusanyiko, ni uovu ndani ya damu ambao mara nyingi hautokani na sisi, umekuwa transferred. Unaweza kuwa dormant, inaweza kuwa kwenye generation yako haikuwahi kusikika mtu alikuwa na kansa, lakini ikaja ikaibuka huku mbele kuna mtu ana kansa, lakini utagundua imekuwa ikisafiri silently, kimya kimya, toka kizazi hata kizazi. Inapofika kwa huyu ikapata mazingira ya kumanifest. Nakumbuka Yesu alisema kizazi hiki kilicho kiovu, maana lile pepo ambalo lilitoka moja liporudi kwenye next generation, kwenye kizazi kinachofuata, halikuja peke yake, lilikuja na wengine saba. Ina maana ya kwamba madhara ambayo lile pepo lilisababisha kwenye kizazi kilichopita hayatasawasishwa na maovu ambayo limesababisha katika kizazi hiki. Yanaongezeka kizazi kinapoendelea, kama hakutapatikana mtu wa kuzuia na kukomesha uovu. So baba zetu walitenda dhambi, lilikuwa tendo ambalo wangeweza kulizuia, lakini walipoendelea, dhambi inapoendelea kufanywa bila kukomeshwa, ina graduate, inazaa uovu. Na uovu unasikia huo ukoo una hasira, ila hasira ni uovu, ni uovu, iniquity ambayo imejikusanya, na sasa ule uovu unafanya kazi ndani ya mwili, ndani ya mtu, iko kwenye damu yake. Changamoto zipo kwenye damu yake. So unaona baba alitenda dhambi, and then ilipoendelea toka kizazi hata kizazi, then ikawa uovu.
Na hivi vitu vyote, mtu wa Mungu, vinakaa ndani ya damu. So damu ni nyumba ya roho. Ni nyumba ya roho. Ni nyumba ya roho. Wangapi wako tayari kusikia haya maneno usiku wa leo? Sema amina iliyo hai. Haleluya. Alituma neno kwa Yakobo na lile neno likaangazia Israel. Leo unapokea neno na linaangazia familia yako katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Now, hebu nizungumzie kitu kuhusiana na damu. Then utamwambia shetani yuko taabani. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Now, turudi kidogo kabla sijaenda mbali kwenye Ezekiel 16 tuliojifunza. Anasema hivi, Ezekiel 16 mstari wa kwanza, Holy Ghost. Anasema neno la Bwana likanijilia kusema, mstari unaofuata, mwanadamu ujulishe Jerusalem machukizo yake. Twende mpaka mstari wa 6. Useme Bwana Mungu auambia. Mstari wa 3 kuendelea mpaka wa 6. Useme Bwana Mungu aiambie Jerusalem, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Tuendelee mstari unaofuata. Anasema na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, sema moja. Wala haukuoshwa na maji, sema mbili. Hukutiwa chumvi hata kidogo, sema tatu. Wala hukutiwa katika nguo kabisa, sema nne. Tuendelee mstari unaofuata. Hapana jicho lililokuhurumia. Hapo ndio rehema ya Bwana inakuja, ili kukutendea lolote ya mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Mstari unaofuata. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako. Ukigaagaa katika damu yako. Na nilikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Sema amina iliyo hai. So unapewa hai mwingine. Naam, nakwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Uhai uko kwenye damu, lakini nasema uwe hai, ninakupa uhai. Tunde mstari wa 8, mstari wa 8. Tamani ukamate mstari wa 8. Na nilipopita karibu nao nikakutazama, tazama wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikakutandikia upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naona Bwana akifunika uchi wako. Naam, nilikuapia nikafanya agano. Siku ya tarehe 30 nitakuonyesha hii kitu. Agano. Nikafanya agano nawe, nasema Bwana Mungu, ukawa labo sekete bahaya. Mstari wa 9 anasema kisha nikakuosha. Sema nioshe Bwana. Naam, nalikuosha kabisa damu yako ligadoska, nikakupaka. Na sikiliza, damu ina uwezo wa kuruhusu roho fulani kuingia, na pia damu ina uwezo wa kuzuia roho fulani kuingia. Vita vya maisha ni vita vya damu. Mnakumbuka Pasaka, wakati wana wa Israeli walikuwa Misri, then Mungu akasema usiku huu ninakwenda kuhukumu Misri, ninaenda kuwa wazaliwa wa kwanza Misri. Na wakasema muandae Pasaka na Pasaka chinjwe. Sura ya 12 ya kitabu cha Kutoka, ukisoma mstari wa 13 mnaijua vizuri. Kutoka 12 mstari wa 13. Haleluya, haleluya. Na ile damu itakuwa ishara katika zile nyumba mtakazokuwamo.
Naomba mtu aende kwenye laptop pale. Kevin anaweza kusimama kwenye kamera. Elia ukaniendea kwenye laptop. Kuna vitu nataka tufanye fast hapa. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu. Hii damu itazuia roho ya kifo. Haleluya. Itapita juu lisiwapate pigo. Kuna damu ina block technology ya damu. Anasema lisipite pigo lolote likawaharibu nitakapopita katika nchi ya Misri. Nao anatuonyesha kadabos kabradiga namna ukombozi utakavyokuwa. Ataitumia damu, maana vita vya mwanadamu vinatoka kwenye damu. Tunasema maadui wa mtu ni watu wa nyumbani. Nyumbani ni mwili wako, sio ndugu zako, shangazi. Siongee shangazi ni mchawi, hapana. Naongea nyumba, mwili wako. Siongee kuhusu baba mdogo anayetuloga. Nyumbani mwako, nyumba yako ni mwili wako. Adui yupo kwenye nyumba yako, damu. Na usikiliza hii damu, wakati ile roho yule malaika wakuu alikuwa anapita, ile damu ikasema no entrance, hapa hamuingii, no access. Hii damu hairuhusu hivi viingie. Hawa ni wa Mungu, hawa ni wa Mungu, hawawezi kuharibiwa. So nchi nzima ikaharibiwa, lakini kila nyumba iliyokuwa na damu kwenye mmi mwa mlango haikuharibiwa. Na ukirudi katika Ezekieli tuliyosoma, anaanza kutuonyesha asili yako, baba yako na mama yako, na akaanza kuzungumzia damu na katoroboskaba. Baba yako Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na wote hao ambao Biblia inazungumzia ni watu ambao walikuwa maadui wa Mungu. Na Jumatano nilijaribu kuwaonyesha ya kwamba ukisoma hapo utagundua ya kwamba hawa wote Mhiti na Mwamori walikuwa Wakanani. Na hawa Wakanani, mnajua Wakanani, Kanani alikuwa nani? Alikuwa mjukuu wa nani? Wa Ham. Ham alikuwa mtoto wa nani? Ham alikuwa mtoto wa nani? Wa Nuhu, aliyeuona uchi wa baba yake na badala ya kuuficha akaenda akaambia ndugu zake. Then baba alipolevuka akamwambia, wewe ninalaani mjukuu. Akamlaani mtoto wake Kanaan. Na unajua huo ndio uzao wa Afrika, wametokea kwenye nani? Ham. Sema mimi naelewa haya. Now tusonge mstari wa 4. Kadababosia. Mstari wa 4. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa. Ina maana ya kwamba bado kuna connection, kuna muunganiko na ulikotoka. Huu ni muunganiko wa familia. Na mnajua damu ya mtoto inatoka kwa nani? Kwa baba, haitoki kwa mama. Damu ya mtoto, daktari, inatoka kwa nani? Kwa mama ama kwa baba? Kwa mama, kwa mama. So damu ya mtoto inatoka kwa baba. Na damu ya baba kadabosia imebeba madudu yale. So yale madudu ya kutoka kwa baba yakaja. Then kitovu hakijakatwa, na unajua connection ya mama na mtoto ni kitovu.
So kuna link, baba na mama wapo kwenye agano la ndoa, ina maana wamekuwa mwili mmoja. Mama ni conduit ya kupitisha vya baba kuingia kwa mtoto, kwa sababu mama na baba wapo kwenye agano, ni mwili mmoja. Ndio unaanza kuona vile vita vinakuwa intense. Umechukua kwa baba, umechukua kwa mama, then combination ndani ya mtoto. Unaona warfare ulionayo. Na usikia, kwa sababu Roho Mtakatifu anakwenda kufungua leo katika jina la Yesu Kristo. Anasema kitovu, alipokuona kitovu, there is still a connection. Watu wa Mungu, tuko bado kanisani, tumeokoka, lakini bado kuna connection. Kitovu hakijakatwa bado. There is still something kwenye familia kingali, unakaa umeokoka, lakini unaona vitu vya kwenu bado vinatembea kwenye maisha yako. Unaweza kuona na ukajua haya ni matatizo ya kwetu, yako very active kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu, vita viko kwenye damu. Niruhusu nikuonyeshe kitu usiku wa leo, na Bwana akutoe katika jina la Yesu Kristo. Anasema kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji. Hapa anazungumzia utakaso. Utakaso, wokovu wako unapokosa sanctification, bado adui ataendelea kutesa. Kama wokovu wako umekosa kitu kinaitwa utakaso. Na unajua utakaso, kalababosia, kutakasa ni kufanya nini? Kuondoa uchafu. Kuondoa uchafu. Bado umeokoka, lakini your level, kama kuna kitu kanisa mnahitaji kujifunza na kufundishwa zaidi, kuna kitu kinaitwa sanctification. Ni moja ya somo ambalo tutaintroduce kwenye masomo yetu ya msingi ya kule nyuma ya sanctification. Kama watu hatujui utakaso, tutakaa kanisani, lakini kuna vitu kwenye maisha yetu ambavyo lazima viwe flash, havijawa flash, bado vinanyemelea maisha yetu. Lebo sotolo bragadabaya. Kuna namasa. Unajua kuna vitu halabosa. Unajua kuna wakati ukienda kijijini, yani unapenda wakupe mboga fulani. I'm telling you. Sasa yani sijui nitakula managu, sijui nitakula hivi. Yani unatazamia, sio wewe. Kuna vitu unapenda, unafikiri ni wewe, sio wewe. There is something superior, bigger than you. Ndani, in the blood, kinachotazamia kile kitu. Unafikiri ni wewe? Sio wewe. Telling you. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Au kuoshwa katika maji, hukutiwa chumvi. Unajua chumvi hapa naongelea kitu kikubwa sana. Na Yesu alisema kitu kuhusiana na chumvi katika Marko sura ile ya 9 mstari wa 50. Marko 9:50. Yesu alisema kitu kuhusiana na chumvi. Alisema chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Anasema muwe na chumvi ndani yenu, mkae kwa amani ninyi na ninyi kwa ninyi, muwe na chumvi ndani yenu. Mathayo 5 akasema ninyi ni chumvi ya nini? Ya ulimwengu. Na anapozungumzia chumvi, anazungumzia kuwezeshwa. Chumvi inaleta ladha, inawezesha zile mboga kuwa nzuri zaidi. Inaweza kuwa nzuri, umepika vizuri, lakini bila chumvi haina uzuri. So anaposema, turudi kwenye Ezekieli, haukutia chumvi kabisa, haukuwezeshwa, haukuwezeshwa, halababosia bakatalaba, haukuwezeshwa. Na chumvi inasimamia nini? Anasema nilipokuona nikasema uwe hai, ni mwingizio wa uzima mwingine ambao utameza uzima uliokuwepo. Nisikilize, hizi tabia zinakaa kwenye damu. Kuna watu ambao hata kuvaa ni shida, hawezi kuvaa vizuri. Unafikiri ni mapenzi yao? Ipo, mwambie ipo kwenye damu. Havai vizuri, hawezi kuchomekea, hawezi kuvaa tai. Yaani yeye haipo. Unafikiri ni wewe? Ipo kwenye damu. Hamna decency, hamna excellence. Kuna matatizo tunayo.
Sio kawaida. It's in the blood. Kuna mtu mchafu, unafikiri ni mchafu, ipo kwenye damu. Usijali naye, ipo kwenye damu. Nisikilize. Hii revelation tukifika juma ngapi? Jumapili ya mwisho, ukiwa na body odor na harufu ya mwili ambayo inakukera wewe mwenyewe, tukifika pale ukinielewa utashangaa hiyo harufu imekatika. Haipo kabisa. I'm telling you. Kuna vitabia vingine tumevihost kwenye Yana mtu anachukia tu uzuri. Hapendi. Unaniona mchungaji wenu navaa mkote, just mnafikiri nini? Nakaa mbele ya kamera, inapenda nionekane vizuri. Wewe haipo. Wewe unavaa tu ngozi kama mwindaji. Haipo, in the blood. It's in the blood. Sio wewe. Kwenye damu. Lisikie hilo neno vizuri. Ipo kwenye damu. Vita vipo kwenye damu. Pigana roho ya usinzi, ipo kwenye damu. Fight the battle. So nikuonyeshe kitu, muda unitoshi. Tunaendelea na somo hili wiki ijayo. Hallelujah. Hallelujah. Anasema nikakuona ulikuwa uchi, uncovered, unprotected. Yani kwenye Ezekieli tumesoma ukutiwa nguo kabisa, exposed, damu ambayo iko wazi, chochote chaweza kuingia. Yani wewe kushambuliwa na magonjwa ovyo tu ni kawaida. Kota bahaya, sema sio damu yangu. Sema tena sio damu yangu. Sema kwa sauti, sio damu yangu. Damu ambayo haina security. Kuna damu ajali ikija, damu inazuia ajali. Hawafi vifo vya namna hii, damu inazuia. Nataka kuonyesha kitu usiku wa leo. Waliweka damu kwenye mimo ya malango karibu kosabradiga, wakati mauti yakaja, damu ikakataza, hapa waingii. Au sikii damu inanena, damu ikakataza. Damu inayoruhusu magonjwa, damu inayoruhusu maskini, damu inayoita madeni, damu in the blood. Kota bahaya, kuna tabia unareso nazo ziko ndani ya damu. Ukijua kupigana vita vya damu umeshinda. Mipaka iko kwenye damu. Kota bahaya gadoska. I feel the anointing of the Holy Ghost. Kwa kuwa muda sijui hauwezi kunitosha, na nitaendelea wiki ijayo. Hebu nikupe nugget. Kwa nini Mungu alitumia damu ya Yesu? Na uta appreciate damu. Hauwezi kushindana vita vya damu kama hauna ufunuo wa damu. Hauwezi kushinda vita vya damu kwa bla bla. Unahitaji kuwa na ufunuo wa damu kushinda vita vya damu. Na angalia vizuri katika Petro, sijui kama mikoroboshe, Petro wa kwanza 1:18, magonjwa yafe kwenye miili yako. Magonjwa ambayo hayajainuka bado, matabia ambazo zimestarehe kwenye mwili, unapoendelea kunisikiliza, sijui zianze kusikia neno la Bwana na nuru ya Bwana ingie kwenye damu yako, na hilo giza lilokaa kwenye damu yako lisikie neno la Bwana litoweke. Kama kuna tabia zinatoka kwa baba, zinatoka kwa babu, rakatamanamaya, zisikie neno la Bwana na kukimbia katika jina la Yesu Kristo. Feel the anointing of the Holy Ghost. Petro wa kwanza 1:18. Nanyi mfahamu, niko hapa kutufahamisha. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha na dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kutoka wapi? Adaboshi katababa. Hili ni agano jipya, sio agano la kale. Nanyi mfahamu kwamba Kombolewa sio kwa vitu viharibikavyo. Nataka kuonyesha kwamba wakati Mungu anakaa chini kuandaa ukombozi wa mwanadamu, alikuwa with the highest level of wisdom. Na damu ni hekima ya juu sana. Nikiwa Mbeya miezi ya nyuma pale, Bwana akaniambia ujue siri ya msalaba. Nilikuwa sijaanza kudik ndani, nikaanza kujua. Ndio nimeanza kuanza kidogo kutonoa kidogo, kuanza kuelewa nguvu ya msalaba. Akaniambia kwenye nchi hii mpaka ujue nguvu ya msalaba hauwezi kufanya chochote. Until you know the power of the cross. So nikaanza kujua nguvu ya msalaba ipo residence kwenye damu. Na usikiliza, ninyi fahamu ni kwamba siendi haraka kwa sababu mtamaliza, nina wiki mbili mbele. Mlikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea. So kuna mwenendo, kuna programming, kuna utaratibu, kuna matatizo ambayo hayatokani na sisi, yalitoka kwa baba zetu. Kuna mwenendo, maisha yanakwenda, tunaendeshwa na vilivyo kwenye damu yetu. Mikosi, balaa, kukataliwa, programmed, mlipokea kutoka kwa baba zenu. Tuendelee mstari unaofuata. Anasema bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo, kama ya mwanakondoo, kama mwanakondoo akirifaa agano la kale lile, kama ya mwanakondoo asiye na hila, asiye na waa, yani ya Kristo. So kuna damu ambazo zilikuwa na hila na mawaa. Nimalizie hapa. Damu isiyo, so kuna damu iliyo na, anasema kama damu ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. So angalia anaposema waa, tunaongelea kuhusu magonjwa na vitu hivi ambavyo tunavijua vinatesa vile kwa familia. Angalia mstari unaofuata, mstari naye amejulikana kweli tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zama kwa ajili yenu. Sema asante Baba. Mstari unaofuata, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Unajua, ukinielewa, wengine hapa watahitaji kuokoka mara ya pili. Mstari unaofuata, mara nyingine utahitaji kuokoka tena. Mkisha kujitakasa. Kiingereza, hebu nipe King James ili uelewe. King James. Sasa pale amesema roho. Seeing you have purified your souls. Na pale alisema your spirit. Sasa hapa tunaongelea kuhusu your soul, ambayo kila vitu vya kwenu vinakaa kwenye soul, kwenye nafsi, ambayo damu inakutakasa. Mama, kaa chini hivi na useme kwa damu ya Yesu ninaisafisha nafsi yangu. Kato palikada. Kuna vitu ambavyo unahitaji visafishwe kutoka kwenye nafsi. Nafsi hapa Biblia ya Kiswahili imeongelea kuhusu roho. Angalia mstari huo kwenye Kiswahili, anasema purify. So unaweza correct pale, mkisha kujitakasa nafsi zenu kwa kutii kweli. You know, neno la Mungu linaanza kukubadilisha unapoanza kutii. Umesikia maneno mengi sana ya Mungu, lakini una uasi mkubwa ndani ya moyo wako. So kazi ya utakaso imecheleweshwa. Na hiyo damu hata kufikia Upendano wa ndugu usio na unafiki. Dalili mojawapo ya kuonyeshwa kwamba umeanza kutakasika, utaanza kuwa na mtazamo tofauti na ndugu zako. Na ndugu hapa ni watu waliokoka. Hata vile unavyoombea watu kutabadilika. Hata kama unavyoangalia, yani ndugu kadaboso pradikaba, kuna kitu, upendano wa ndugu, something. Unapona ugomvi, chuki, kusemea wengine, ujue bado vitu vya kwenu vinakula na uko kanisani. Na utakapoanza kusikia kwamba utakaso umeanza kufanya kazi, utaanza kugundua upendo wako kwa ndugu unaanza kuchange. Unaanza kuwa na mtazamo tofauti. Unajua transformation imeanza na umeanza kushinda vita. Kotalaba hadas kamradigaba. Kufikia upendano wa ndugu usio wa unafiki. Kadabosha, manafiki wako wengi kanisani because sanctification haijafanyika kazi. Sio kama Kimara wananisikiliza ama nipeleke ujumbe mahali pengine. Katalaba katalaba ya gadaska. Anasema bali jitahidini kupendana kwa moyo. Angalia mstari unaofuata, muda unitoshi. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Sasa hapa sijazaliwa kutoka kwa mchuta, kuna kuzaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza nilizaliwa kutoka kwa mchuta. Sasa mara hii ninaanza kuoperate kutoka mstari wa 24, 22. Nimeanza kutembea katika mapendano kadusko prediga dosha. Kwa kuwa nimezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu iharibikayo. Zile spam, ile spam ya baba, ile spam ya baba iliyobeba damu ya mama iliyofanyika kuniandaa mpaka nikawa, ilikuwa na kitu ndani, damu ya baba iliyobeba vitu. Lakini mara hii mbegu hii ambayo nimezaliwa nayo, nitakuonyesha hii mbegu halabasatayaba, hii sperm pia ambayo imezaa kiumbe cha pili karisko prediga isiyoharibika. Wakati mapepo yanakuja kuharibu, wakati magonjwa yanakuja, yanakutana na kilibo usia bradiga, yanakutana na kitu ndani yangu, yanakutana na damu ndani yangu. Hey, shakatabayanda. Holy Ghost isiyoharibika kwa neno la Mungu. Nitakuonyesha neno la Mungu ni nini. Holy Ghost alinifundisha. Roho Mtakatifu peke yake alinifundisha. Sikusoma kwa kitabu, alinong'oneza nikajua. Anapozungumzia neno hapa anazungumzia nini? Kwa neno la Mungu lenye uzima. Nao sasa hivi alipokuona akasema uwe hai, alikuona kwenye damu, na hiyo damu inatokana na uzima wa baba yako Mhiti na Mwamori mama yako. Lakini mara hii anamzaa kwa neno la Mungu lenye uhai. Sasa uhai huu hakuna mchawi anaweza kuharibu, hakuna kirusi, hakuna magonjwa alaboska pradiga na da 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 lidumulo hata milele. Hali holiboska, tunaweza kutafakari mistari mpaka kesho. Dikatola baadaska, ukifika uandike juu, usome lenye uzima lidumulo hata milele. Mstari wa 24 anasema kitu, anasema maana mwili wote ni kama majani, mwili wa mwanadamu na fahari yake yote ni kama ua na majani. Majani hukauka na ua lake huanguka. Lakini angalia mstari unaofuata, bali neno la Mungu karabo seketele bragadaska. Hey, ukioperate kwa mwili asili ya baba yako unakuwa kama ua, unakuwa kama jani. Lakini unapozaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, anasema bali kwa neno la Bwana lidumulo hata milele, na neno hilo ni neno lile jema tulihubirilo kwenu. Oh, makatora daskapanaya. Wow. Haleluya. Ipo kwenye damu. Ipo kwenye choyo. Iko wapi?
Kwenye damu. Choyo ipo, mikosi ipo, kutokupenda kanisani ipo kwenye damu, maskini upo, ulevi, uzinzi, mitala. Si kama utaniruhusu, lakini nataka niufunulie Ufunuo 5 mstari wa 2 nafikiri. Ufunuo 5 mstari wa 2. Nikaona na malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Mstari unaofuata anasema, wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi, dadaska, wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nisikilize mtu wa Mungu, unaenda kuvuka mahali ambapo hakuna mtu amewahi kuvuka. Unaenda kupasua rekodi. Leo nilikuwa namsoma mama, nilikuwa nasoma kitabu kimoja, nikakutana story ya mama mmoja ambaye aliogelea, alikuwa mwanamke wa kwanza kuogelea ile inaitwa English Channel kati ya Faransa na Europe. Akaogelea, kuna ile kanali iliyo katikati English Channel ambayo ni kama kilomita 35. So yeye ndio mwanamke wa kwanza kuogelea kilomita 35 kwenye maji. Kwenye maji. Alitumia masaa 14 point ndani ya maji. Then akaendelea kusema yule ndio, nikafanya ka utafiti ka research kidogo, nikagundua kuna watu hawaogelei tu mara moja, wanaenda na wanarudi 35 non-stop, non-stop. Akasema ni training. So mimi niliposikia hiyo, mimi sikuwa naelewa kuhusiana na mtu anasafiri kilomita 5. Mimi natembeanga mara nyingi hapa, natembea kilomita 6, 7, nikitembea nyingi mpaka najisikia nimenenepa, nasikia nimefanya eti kilomita 9, eti ndio nasema. Leo nilisikia mtu ameogelea kwenye maji kilomita 35, nikasema nahitaji kuamka. Na usikiliza mtu wa Mungu, wewe unaomba nusu saa hivi, and then kuna mtu ametrain. So anaanza kuniambia vile wale watu wana train na kucondition mwili kuogelea kwa maji ambayo yana ubaridi wa 14, 15. Sikia, ana program mwili kuogelea urefu ule kwenye maji ya ubaridi wa kiwango kile, kwenda alafu mwingine anarudi. Hiyo 35 kilometer, 21 miles. Then unaangalia vile wewe unavyotembeza haka mwili kako hivi, kweli ni majale. Hivi unavyojitembeza hata kuomba unalala, alafu unashangaa kwa nini hatima haikubali, kwa nini mapepo yaendelea kugandamiza. Unaanza kusema, oh. Mtu ana train ya kwamba nusa kama umekwisha. So mtu ana condition ili tu kuvunja rekodi ya dunia. Hata mmeniingilia somo langu na bililia muda wangu. Niendelee wiki ijayo. Tuombe jioni ya leo. Nitakupeleka mahali ambapo nitakuonyesha Roho Mtakatifu alinifundisha kitu, akasema damu ya Yesu ni nini. Kwa mara ya kwanza nikaona damu ya Yesu. Nyinyi mnaona nyekundu, lakini leo Mtakatifu Roho wa Bwana akaniambia damu ya Yesu ndio rehema. Yaani nyinyi mnayesema damu ya Yesu mbinguni zinaitwa rehema. Tusimame tuombe. Tutaendelea wiki ijayo. Haleluya. Haleluya. Then tutaikamilisha kwa meza ya Bwana. Sema amina iliyo hai. Nani amesikia Mungu akiongea na yeye jioni ya leo? Thank you Jesus Christ. Hallelujah. Now, unajua sasa ninawaleta mahali ambapo Yeremia aliandika katika Yeremia 31:29.
Ninakwenda kutuleta mahali ambapo Yeremia aliandika. Katika Yeremia akasema, siku zile hawatasema tena baba za watu wamekula zabibu kali na meno ya watoto yametiwa. Hawatasema. Hakutakuwa na transfer ya uovu. Ninataka nikulete hapo zama hizo, zile zama zile, ndio nakutafuta muda unitoshe, na kama lisaa lizima kuonyesha kitu, lakini sio muda ni kupeleka zile zama ambazo Biblia na siku zile hawatasema tena baba za watu wamekula zabibu, wakati ambapo wewe hautakuwa tena going to it. Tunataka tufike mahali ambapo hakuna kitovu. Katabahadaskopradiga. Tufike mahali ambapo tutalijua neno na kwa nini ulisome neno, kwa nini ulisome neno. Tunaposema kusafishwa, oh my goodness, hautasukumwa kulisoma na katola babaya. Kila kilicho kwenye damu kinachotoka kwa baba zangu, Baba, kwa damu ya Yesu, hata kwa kidogo ulichosikia, inua sauti yako tena mbele za Bwana, tumetakaswa kwa hiyo damu. Oh, inua sauti yako, kila kilichotoka kwa baba zangu, kila uovu uliotoka kwa baba zangu na ukaingia kwenye damu yangu, indabosa katala bagadabayaba, kila kilichotoka kwa mama yangu, kila madhaifu maligodosha niliyobebeshwa, kila roho. Kuna roho zimestarehe kwenye damu, kuna roho maligadosha, kuna tabia zimestarehe. Lazima tuweke pressure kwenye hiyo damu kwa jina la Yesu. Tunaweka pressure ya ufunuo wa neno, tunaweka pressure ya maombi, tunaweka pressure maligadosha rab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 osha karabokatamanaya rababababababababaya. Anasema itakuja kupita katika siku hiyo, mzigo wake, mzigo wake, mzigo wa babu, mzigo wa bibi, hey, utatoka begani mwake. Inua sauti yako jioni ya leo. Kila nilichobebeshwa, mipaka ya ukoo. Kuna watu mnahitaji kuomba mpaka vitu ndani visikie. Anasema wakati umesikia ambao maliga dosha iendele baba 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 ya alebagadosa. Biblia inasema hata walio makaburini wataisikia sauti ya mwana wa Adamu. Wakati umefika. Iyekana mana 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 maya. Inua sauti yako. Koshibahaya rakatalabaya. Kila mizigo niliyobebeshwa, kila mizigo niliyobebeshwa kwa njia ya damu. Hey, inua sauti yako. Wageni wasaliti wanaokaa kwenye nyumba ambao ni mwili wako, kutesa maisha yako, kutafuna amani. Inua sauti yako jioni ya leo. Kuna kitu Mungu anatafuta kufanya. Inua sauti yako jioni ya leo. Jakana mana mana magada reketele bagadosha ratatalabayagadosha robakatalabayanda. Kuna kiburi cha ukoo. Inua sauti yako. Halagada lokodobayanda yendalabayagada. Mliokaa kwenye damu, kuna uzembe wa ukoo, kuna ujinga wa ukoo. Unainua sauti yako leo na kuamuru kwa jina la Yesu, kila mipaka, kila mipaka, kila mipaka ya ukoo iliyokaa kwenye damu yangu, weka madai kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Takasa nafsi yangu, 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 takasa nafsi yangu. Inua sauti yako jioni ya leo. Unasema na vitu vya roho, hausikizishi watu sauti, unasikizisha kilicho ndani yako kisikie sauti, damu yako isikie. Hey! Kuna damu ya Yesu.
Kuna damu ya Yesu. Huenda roho yako tu ndio imejua, lakini mwili wako haujajua, lakini damu yako haijajua, lakini nafsi yako haijajua. Oh, shakatalabaya yendelebosa yekatalabayanda yendelebosia, kila kilichostarehe kwenye damu. Hey, shalamanaya. Yeah. Ha! Matatizo yaliyokaa kwenye damu, yaliyokaa kwenye damu, yaliyokaa kwenye damu, mateso yaliyokaa kwenye damu. Lia mbele za Bwana, mtu wa Mungu. Acha kila kitu kisikie ya kwamba tumekombolewa, ya kwamba nimekombolewa kwa damu, ya kwamba nimekombolewa. Huenda ni roho yako tu imejua, lakini mwili wako haujajua kabisa, haujajua kabisa, haujajua kabisa. Shela baba manene mosa erebosi alamanamaya yenderebosi katalamanamaya. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Kuna watu tumeokoka ama tuliokoka zamani, lakini miili yetu haikutumika kumtumikia Mungu. Labda maneno yetu na vinywa vyetu, labda pesa yetu, lakini miili yetu haikuwahi kuchoma moto jua kutoka kuinjilisha, haikuwahi kutembea urefu mwingi kumhubiri Yesu. Haukuwahi kuwa kanisani kuosha. Namwangalianga mama Kapinga huyu, ana miaka 70, anaelekea 75, and then ako hivyo. Na aliniambia alipata ufunuo miaka mingi ya kwamba kila kanisa analokwenda afanye usafi wa kanisa. Do you know it's a very deep revelation? Na unamuona mwili wake. Deep revelation. Kama mwili wako hauwezi kutumika, utashangaa utakuwa na vita vya mwili kila mahali. Hata ukifa leo unaenda mbinguni, lakini utakuwa na vita vya mwili kama utasubject mwili wako kumtumikia Mungu. Physical, unaweza hela yako ikatumika na ukafanikiwa kifedha, lakini unapokuja kwenye vita vya mwili, mwili ambao hauwezi kutumikisha kwa Bwana, utaona shetani kila mara atakuwa na mkono wa juu kushindana na wewe. Kama mwili wako hauwezi kumtumikia Mungu, utaanza kuona vita kwenye mwili. Ndio sababu Paulo akaandika, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, ndio ibada. Kama mwili wako haujafanya ibada, utakuwa na vita. Tunapotoka unakanyaga jua, unafanya uinjilisti, unafanya hivi, watu wanadhania mambo mengine, hawajajua deep revelation ya kwamba tunauokoa mwili. Roho imeokoka, lakini mwili haujaokoka. Lazima tujifunze kutumikisha mwili. Inapokuja kwa Bwana, physical, mambo ya mwili ya Bwana, hiyo hela achana, utafanikiwa kifedha, lakini the body, maana unahitaji mwili. Na hadi mwili umekuwa ibada, dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza, ndio ibada yenye maana. Kuna ibada ya mwili. Tunaanza kukonga vita vya mwili, konga vita vya mwili. Rabasotolo bragadaba. Wengi tumetoa roho zetu kwa Bwana, tumetoa fedha zetu kwa Bwana, lakini bado hatujatoa miili yetu kumtumikia Bwana.
Sasa unaweza kuona shida kuja kanisani, lakini hauna shida kwenda pengine. The body. Wakati mwingine hata ukimtumikia Mungu unasema, nini kweli tumechoka, tumefanya nini? Umejitoa sana. Mwili haujafanya. Ufike mahali unaotoa mwili, utaanza kushinda vita vya mwili so easily. Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Baba, nipe neema ya kutoa mwili wangu. Vita viko kwenye mwili na mwili ndio nyumba yenyewe. Baba, nipe neema ya kutoa mwili wangu kwa dhabihu. Kwa mara ya kwanza umetoa nafsi yako kila kitu, lakini bado mwili haujautoa. Inua sauti yako, mpe Bwana neema. Mwambie Baba, neema, naomba tunamalizia ibada hii. Baba, nipe neema ya kutoa mwili wangu. Utaamka usiku wa manane. Ukianza kuona vita kwenye kufunga, kwenye maombi, kuna vita, ujue mwili bado hujautoa. Kalibao sepradia gababosia. Baba, nipe neema ya kutoa mwili. Wanadamu wanatoa mwili kutafuta sifa na heshima ya wanadamu. Mwambie Baba, nipe neema. Kalababosha. Aresha bradia lebosia bradia. E Baba, nipe neema ya kutoa mwili wangu. We dhabihu. Yenderebosa. We dhabihu. We dhabihu. Mwili wangu we dhabihu. We dhabihu. Baba, nipe neema kuitoa mwili wangu we dhabihu iliyo hai. Karaba baba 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 baba. Yekatalabayaba. Kutoa mwili uwe ibada. Mwili wangu wa ibada. Kuna watu ambao miili yao haijawahi kuwa ibada. Haijawahi kuwa ibada. Hey, inua sauti yako mtu wa Mungu. Mwambie Baba, nipe neema ya kutoa mwili. Unapoanza kutoa mwili, vita vya mwili unaanza kuvishinda. In the name of Jesus. Akatola rekanda mana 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 malabaya. Hey, shakalabayanda. Baba, tunakushukuru. Anza kumshukuru Bwana kwa usiku wa leo. Naamini Mungu ametusemesha. Inua sauti yako. Pe Bwana utukufu. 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 Jioni ya leo, asante Yesu kwa neno lake. Mwambie Baba asante. Pokea sifa Bwana. Ni katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Ninakumbuka ushuhuda nikiwa Winners wa mama mmoja ambaye alikuwa na kitu kinaitwa elephantiasis, miguu kunenepa, miguu elephantiasis, sijui inaitwa nini. Yes. And then wakapewa peperushi kanisani kama hivi, nenda utoe, ugawe. And then yule mama aliposikia hiyo, hawezi kutembea, akasema pamoja na miguu yangu mimi naenda. Akachukua vipeperushi akaanza kutembea kwenye jua, anagawa, karibu kanisani, karibu kanisani. Akafika mahali alipogawa kipeperushi, nywe miguu live mchana, na miguu inafanya shhh, inarudi kawaida. Alirudi nyumbani anatembea live. Sikiliza ushuhuda wa mzee mwingine, huu tena huko kwenye mtandao kabisa. Akatoka na vipeperushi, jua linawaka. Aliwahi kupigwa risasi kwenye vita, wakamtoa wakamfanyia operation ikatoka. No. Alipigwa risasi, mkono ukavunjika, wakaweka chuma. Akatoka kwenda kupeperusha na mkono wake umekakamaa. Akatoka kwenda kugawa, jua likampiga, anagawa. Baba amesema tugawe, Mungu anagawa. Akarudi nyumbani, akasikia sauti inamwambia nenda ulale. Akaenda kulala. Alipoamka kutoka kwenye usingizi, kwanza akaona mkono umenyoka. Kuangalia kitandani, anapata kile chuma kilichowekwa kwenye mkono kimekaa na hakuna kilikotokea, na mkono. Itoeni. Ukiwa too big kutoa mwili kwa ajili ya Bwana, utakuwa na vita vya mwili. Niruhusu tu wiki ijayo nikusafirishe kwingine. Sema amina iliyo hai. Yaani mara hii shetani yuko taabani. Vita vya nyumbani leo tunashinda. Kwa damu ya Yesu tutashinda. Kwa neno la Bwana tutashinda. Mkikataa kulipokea hili neno, kuna watu watakwenda kulipokea. Na hili neno limekuja kuwaponya. Nimetumwa kwenu. Nipokeeni yo.
Haya, mando soprada bayaba. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Tuchukue sadaka zetu tumtolee Bwana jioni ya leo. Tolee Bwana sadaka nzuri, iwe sadaka ya ukombozi mipaka tunapomwabudu Bwana. Na hiyo kumbuka, tutakuwa na mkesha wa watendakazi Ijumaa saa 4 kamili tutakuwa na mkesha, tutakwenda mpaka saa around saa 9 saa 8 usiku, saa 9 saa 8 tutakuwa mkesha muhimu sana kwa kila mtendakazi ndani ya nyumba. Then Jumapili hii naomba kila mmoja wetu aende kumkaribisha mtu kanisani. Amen. Yes, nenda kwa majirani wakaribishe, kutakuwa na ibada ya nguvu. Na nitakuwa nikimalizia hiki kipengele Jumapili, nitapia prompt alafu nimalizie, alafu Jumatano tusonge mbele zaidi. Sema amina iliyo hai. Haleluya. Maana kumbuka tuna deal na familia Jumapili hii, nitakuwa nikideal na hiyo dimension. And then Jumapili, Jumatano tunasonga, bado kuna mambo mengi tunahitaji kujua ili tuweze kuwa huru. So mkaribishe mtu kwenye ibada zetu. Naombea peperushi hivi. Baba, ninavibariki peperushi hivi, ninaviweka wakfu mikononi mwako, kavitumie kusema na marafiki zetu, majirani zetu. Kila atakayepata kipeperushi hiki Bwana akaguswe nacho na ukitumia kusema nao katika kuwakaribisha kuja kanisani, katika jina la Yesu, amen.